Naitwa Brighton Masalu,
Ndio,
ni mwandishi wa habari kutoka Uhondo Online TV Dodoma.
sawa sawa.
Habari za jimboni Manyoni Magharibi huko.
Huku Manyoni Magharibi, halmashauri ya Itigi, tunaendelea vizuri
Ndio.
baada ya kuwa tumeletewa mapesa mengi haya na Mheshimiwa Rais
Na mheshimiwa.
ya Uviko, lakini na pesa za bajeti, na baada ya Mheshimiwa Spika kujiuzulu, basi mimi nimejikita tu jimboni tunasimamia miradi hii ili tupate matokeo chanya. Sisi wananchi wa jimbo la Manyoni Magharibi tunawiwa kumtakia happy birthday mama yetu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza umri wa utu uzima, lakini tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa maarifa na busara ya kuongoza nchi hii, ambapo ameanza vizuri, na sisi wananchi wa jimbo hili la Manyoni Magharibi kwa maana ya halmashauri moja ya Itigi tunanufaika na kazi zake nzuri na nyingi ambazo ameonyesha.
Ndio. Ndio.
Alianza kutupa pesa kwenye TARURA, tuna uchache wa barabara, na sisi ngizingatia halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri chache changa.
Ndio. Ndio.
Tumezaliwa kutoka wilaya ya halmashauri mama ya Manyoni. Tuna shida kubwa ya kufungua barabara zetu za vijijini.
Ndio. Ndio.
Lakini tunampongeza sana kwa kutupa pesa nyingi ambazo kwenye TARURA zimefanya kazi,
Ndio.
lakini akatupa pesa za ambazo alienda kukopa huko kwa niaba ya nchi yetu,
Ndio.
zimetufaa sana. Mimi ni miongoni mwa halmashauri chache zilizopata pesa nyingi sana.
Ndio mheshimiwa.
Madarasa peke yake jumla ninayo madarasa 176, ukiongeza na madarasa yetu ya bajeti ya serikali ambayo yalikuwepo, mchango wa halmashauri, tuna madarasa mengi sana ambayo tumeyajenga kipindi hiki, tunakwenda kukamilisha kamilisha tu.
Okay. Ndio.
Mimi ni kiongozi natokana na Chama cha Mapinduzi na rais wangu ndio mwenyekiti wa chama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwamba ni yeye aendeleze tu mwendelezo huu alioanza nao, maanake tutakwenda kufanya vizuri sana kama Chama cha Mapinduzi. Na nataka nikuhakikishie mwandishi ni kwamba inawezekana wapinzani walioko hawa wachache wakajifuta kwenye uongozi wao, kwa sababu watu wanaona haijawahi kutokea rais toka Mwalimu Nyerere, haijawahi kutokea kufika kwenye vituo shikizi kule shule za vijijini zile ambazo mliziona kwenye TV tulipotembelea sisi, zilikuwa ni watu wanajiongeza tu ili watoto anapokuwa na umri mdogo aweze kusoma soma mpaka angalau darasa la tatu la nne ndo aende kwenye shule. Kilomita 10 na kwa mtoto mdogo wa darasa la kwanza kutembea ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo mimi napongeza kwenye suala zima la elimu, afya, maji, tunaenda vizuri. Kwa maana ya huduma za jamii zote tunaenda vizuri, miundombinu ikiwemo nishati, tunakwenda kufanya vizuri. Na mimi serikali ya Chama cha Mapinduzi wagombea wake hata kuanzia vijiji hawatasumbuka.
Hali ikoje kwanza kwa upande sasa wa miundombinu ya barabara? Naona Mheshimiwa Rais alitoa ile na kila jimbo zaidi ya bilioni 1 kwa maana ya au kama hayo kama barabara. Hali ikoje kwa jimbo la Manyoni Magharibi?
Sisi tumetendea haki hizo pesa, tulipewa milioni 500 kwanza, tukapewa tena bilioni 1. Tumezigawa kwa utaratibu mzuri, kwa sababu zile bilioni 1 zilikuwa ni pamoja na kufungua miundombinu mipya, na tumeweza kufungua barabara mojawapo, barabara za kiuchumi ambazo zina uzalishaji mkubwa wa mazao, na pia halmashauri itanufaika sana na barabara hizo, kwa sababu makusanyo yetu yanaweza yakaboreka zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais pia ametupa pesa nyingi sana katika barabara ambazo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyopita Magufuli, kilomita 10 za mji wa Itigi. Mkandarasi ameshafika na anaendelea. Kwa hiyo hapa tulipo tuna wakandarasi kama wanne hivi. Tuna mkandarasi wa barabara za kilomita ile shilingi milioni 500 ambapo tuliweka katika mji wa Itigi kilomita 1 ya lami. Ile bilioni 1 kuna barabara inaitwa kutoka Mamagembe Wila Itumba, barabara ya kimkakati ya kiuchumi, lakini barabara ya Wila Itumba ina kilomita 15, na kuna barabara ya kutoka Mitundu Ipala mpaka Kipera ndani ya kiuchumi.
na kilomita 12 zote zinakwenda kufunguliwa. Huyu mkandarasi Mwamagembe tayari yuko kazini, na huyu mwingine nilikuwa naongea na meneja wa TARURA kwamba wakati wote anaingia wiki ijayo atakuwa tayari na ameanza kazi. Huyo kilomita 10 ameshaanza kazi ambayo karibu bilioni 9. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Magufuli, ahadi za uchaguzi zinatekelezwa. Kwa hiyo na lakini pia kuna barabara ya kilomita 56.9 ya kutokea Mkiwa kwenda Rungwa, nayo wakati wowote mkandarasi anaweza akaingia, kwa sababu michakato ya manunuzi imeshaisha, wako kwenye hatua za mwisho za negotiation. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinachakatwa na vinashughulikiwa kipindi hiki cha muda wa miezi tu ambayo Mheshimiwa Rais wetu alikuwa amepata nafasi ya kuiongoza nchi. Swala la elimu liko vizuri kwa sababu wananchi wetu wana jitihada sana ya elimu, na hata walipopata madarasa haya, tunapotembelea mashule wanafunzi wamejaa. Kuna baadhi ya changamoto, baadhi ya maeneo machache ambayo kuna changamoto za hapa na pale, lakini kimkakati, na mkuu wa mkoa alikuja hapa, tumekuwa naye mkuu wa wilaya, tunaendelea kushirikiana na serikali ya mkoa na wilaya na sisi halmashauri kwa upande wetu, lakini mimi kama mbunge mwakilishi wa wananchi wa jimbo hili, inakwenda vizuri kwa ujumla. Madarasa mengi watoto wameshaingia. Kulikuwa na changamoto kidogo baadhi ya shule ambazo walikuwa wanamalizia miundombinu, lakini yote na wanafunzi wameitikia vizuri kwa kweli. Kuna baadhi kidogo, unajua sisi tuna jamii ya wafugaji kidogo ambao kidogo wanakuwa na uzito, tumeendelea kuhamasishana na kuweka mikakati ya wote wafike shule.
Wilaya ya Manyoni ni miongoni mwa wilaya ambazo zilitambulisha zao la kimkakati, zao la korosho. Sasa sijajua kwa sasa hivi hali ikoje kwa maana ya rutuba, kwa maana sasa ya hamasa ya zao hilo la korosho.
Nikushukuru sana kwa hoja hii. Sisi halmashauri ya Itigi tuna tofauti ya kijiografia na watu wa Manyoni ambako wana zao la korosho, lakini tuna baadhi ya maeneo ambapo na sisi tumeintroduce korosho baadhi ya vijiji vya Njiri na Kaminyanga, lakini tunalima korosho kwa kiasi.
Okay.
Sisi ndio eneo lenye milimita nyingi za mvua kwa mkoa wa Singida, lakini tuna udongo wenye rutuba sana, na kwa korosho hazihitaji sana udongo wenye rutuba sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunalima korosho maeneo yale ambayo hayana rutuba za kutosha, lakini kimkakati sisi tupo kwenye zao la alizeti, zao ambalo serikali kupitia waziri mkuu alikuja mkoa wa Singida na miongoni mwa mikoa ambayo imeweka mikoa ya kielelezo, mikoa ya kimkakati katika zao la alizeti, kupunguza upungufu wa mafuta, deficit ile ya mafuta yanayoagizwa nje tuzalishe sisi, na serikali imetoa mbegu kwa halmashauri zetu na tunazigawa vijijini, na mwisho tumeazimia sasa zote zile ambazo zilikuwa hazijanunuliwa zikopeshwa wananchi kupitia dhamana za vijiji, ili wananchi walime alizeti ili tupunguze upungufu wa mafuta katika kipindi kijacho. Mimi nimshukuru Mungu sana. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita nilikuwa mbunge na kipindi hiki nimeingia, lakini nipongeze sana mamlaka hii ya RUWASA. Mimi ndio nilioweza kuleta maji hapa Itigi.
Okay.
Itigi ilikuwa haina maji, tulipata mradi wa bilioni 2 na milioni 700, tukaweka vijiji 6, lakini na pale kijiji cha 7 Kihangi tunapeleka maji. Na mradi wa maji kwenye mji mdogo ambao unafuata kwa ukubwa hapa Itigi panaitwa Mitundu, tuliweka milioni 466. Kijiji cha Kitaraka tulipeleka milioni 350. Tuna mradi wa tenki na miundombinu hivi vijiji vyote ninavyokutajia, Kashangu hivyo hivyo,
Ndio.
nani hapa Kitopeni, lakini tumechimba maji Gurungu, Njiri yamepatikana. Tuna shida kidogo, tulikosa sehemu moja inaitwa Kayui kata ya Mgandu, lakini tunaendelea kufanya utafiti na tumetangaza visima vingine 10 na tumeradi 5 ya matenki na usambazaji katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tunaamini mapungufu ya maji, lakini kuna miradi ya zamani ambayo tuliiboresha, vijiji vya Sangaranda makao makuu ya kata pale Pande makao makuu ya kata, lakini kwa Magembe tulishamaliza changamoto ya pale. Tatizo la pale kuna shida maji yale ni ya chumvi, watu hawapendi sana, lakini Doroto tuna moja ya mradi ambao unafanya vizuri sana kwa maji. Tuna maeneo mengi ambayo sasa hivi tunakwenda kupunguza, na kwa kasi ya mama naamini mpaka kufikia 25, kama hatujafikia 90%, lakini 85 hizi ambazo anazikusudia zitakuwa zimefika.
Na hali ya nishati ya umeme ikoje hapo jimboni mheshimiwa?
Mimi nina vijiji 39.
Ndio.
Vijiji 39 ni vijiji 15 vilikuwa bado. Mkandarasi tayari alisharipoti. Sisi tulipata bahati mbaya, mkandarasi alichelewa kupatikana kwa sababu kuna maeneo sisi na baadhi ya wilaya ya Mkalama na wilaya Mbarandani tulikuwa na changamoto kidogo, tulipata mkandarasi ambaye alikotoka hakufanya kazi vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona tutafutiwe mkandarasi mwenye nguvu. Bahati nzuri amesharipoti na ameshaenda kufanya survey vijiji vyote 15.
Ndio.
Tunategemea kufikia mwisho wa mwaka huu vijiji vyote vitakuwa vimepelekewa nishati ya umeme.
Mm.
Changamoto ipo tu kwamba bei zilivyopanda kwenye vijiji wamejaribu kutuweka katika bei ya mjini, wakati sisi ni vijiji. Tunaendelea kulifanyia kazi ili kumuomba Mheshimiwa Rais, lakini kabla hatujafika kwa Mheshimiwa Rais tumwambie waziri wa nishati kwamba kuna vijiji ambavyo kabla ya bei ile kushuka kuwa 27 vilikuwa 177,000.
Mm. Ndio.
Ikiwemo kamji kadogo ka Itigi na Mitundu, lakini vijijini kote iko 27,000. Kwa hiyo hakuna tatizo kubwa, ni maeneo mjini kidogo, lakini kabla ya kupanda, kabla ya kushuka tulikuwa sisi hatuko sawa na watu wa manispaa na miji.
Mm. Mm.
Tulikuwa tofauti, tulikuwa na bei zetu, tulikuwa wale REA 27,000, miji midogo hii ya kwetu 177,000, lakini miji makao makuu ya wilaya, majiji na manispaa nao walikuwa na 320,000.
Mm.
Sasa tumerudi kwenye uniform price ambayo unfair, na tuliomba serikali, na mimi kwa sababu ndio mwakilishi wa wananchi nitatumia fursa yangu kama mbunge kwenda kuiomba serikali iangalie wananchi hao wanyonge.
Tarehe 1 ndipo siku ambayo mnaingia bungeni kwa mara ya kwanza mkiwa na uchaguzi mpya wa spika. Pengine labda una la kusema kwa niaba ya wakazi wa Manyoni Magharibi.
Spika Tulia si ni mtu mzoefu, ni mwanasheria mbobezi, sio mtu anayekuja kwenye bunge kujifunza, ni mtu anayejua kazi yake.
Yes. Yeah.
Yaani pale kasogea siku moja tu.
Mm.
Ni Mheshimiwa Tulia, sijui kwa watu wasiofahamu huko nje, lakini sisi tulio ndani mle tunajua uwezo wake.
Mm.
Ni mtu ambaye anakwenda kufanya kazi nzuri. Ni alikuwahi kuwa na kazi ya bunge, si unajua ni kutunga sheria.
Ndio.
Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Sasa mnapokuwa na spika mwanasheria mbobezi, maanake hakuna kuwa na uchakatuaji wa sheria.
Mm.
Na wakati mwingine hawa vyama vile chama cha wanasheria ambacho TLS hutumia fursa hii kuonyesha kwamba bunge, lakini sasa wanakosa hoja. Umeona kumetulia baada ya Tulia kuteuliwa,
Mm.
kwa sababu hawana hoja.
Okay. Okay.
Imekuja mtu ambaye anahusika na sheria, na kazi ya bunge ni kutunga sheria na kuisimamia serikali na kuishauri.
Mm. Mm. Mm.
Na uzuri wa Tulia anaelewa mamlaka ya spika yana ukomo wake unaishia wapi.
Mm.
Kwa hiyo mama amepata mtu ambaye anaamini atafanya naye kazi nzuri sana.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Rais atafanya kazi na spika ambaye ni mwelewa na anayejua majukumu, na sisi tunamuelewa, na ndio maana umeona kumekuwa kimya, hakuna makeke tena, hamna kelele.
Mm. Okay.
Ndiyo kazi ya jimbo langu, wananijua, nafanya nao mikutano.
Mm.
Hiyo tutakutana kwenye mikutano yetu, tutaambizana nyinyi huko wa TV huko na maredio yetu huko, tusaidie tu kutoa elimu iliyo bora, tuunganishe kwa kutuzulia mambo basi.
Mm.